Mambo ni tofauti, tunakuletea taarifa zetu kutoka kaunti ya Embu katika hoteli ya Izaak Walton. Mtazamaji, lengo la kuwa hapa mtazamaji ni KTN News inaadhimisha mwaka mmoja. Shukran zetu kwako mtazamaji kwa kuweza kufanikisha KTN News kuwa stesheni ya kipekee humu nchini ambayo inapeperusha matangazo hasa taarifa za habari kwa saa 24 humu nchini. Mtazamaji, tumekuandalia mengi kama ilivyo ada. Siku ya Jumamosi tuna makala ya Tembea Kenya ambayo tutayapata kutoka kaunti ya Nakuru, na vile vile mtazamaji, tutakuletea katika makala ya Wako Wapi tunaye mgeni ambaye anafahamika kama Njeru Ndwiga ambaye alikuwa waziri wa cooperatives. Mtazamaji, kabla ya kuangazia hayo yote, mwanahabari Lofty Matambo amekita kambi katika eneo ama sehemu ama kaunti ya Nakuru, na hebu basi moja kwa moja tuungane naye kabla ya kuangazia vidokezo aweze kutuambia ni yapi ambayo ametuandalia. Lofty, wapo unanipata? Basi zamu hii ni yako.
Na kupata mwenzangu Mary Kilobi, ukiwa unawakilisha mabinti wenzako na kikosi kizima cha KTN News eneo lile la Embu. Najua tulikuwa kule Meru na hapa Nakuru vile vile wakazi wamefurahia sana uwepo wetu na wanafurahia sana vile vile uwepo wa KTN News kwa mwaka mmoja hadi sasa. Wanasema ni kituo ambacho kimewapatia mtizamo tofauti wa habari, taarifa na matukio ya kila dakika, kwa kumaanisha kwamba tunawapa taarifa saa 24 kwa siku. Kwa hivyo hapa tunakuletea vipindi vyetu, tumekuletea awali Dau la Elimu, tukakuletea Kimasomaso na sasa hivi taarifa zinazoendelea, na tuko katika Hotel Merika hapa katika mji wa Nakuru ambapo tutakuwa tunakuletea mambo moja kwa moja na vile vile maoni ya watu wa Nakuru wanavyosema kuhusiana na KTN News inavyoadhimisha mwaka mmoja. Ikiwa katika mitandao hashtag yetu ni KTN News Birthday, sema nasi ili tuweze kuadhimisha pamoja mwaka huu. Mary Kilobi.
Sana Lofty Matambo. Basi mtazamaji, tupate taarifa ambazo tumezipa kipaumbele jioni ya leo.
Washukiwa wa ugaidi wavamia kituo cha polisi Wajir na kuiba idadi isiyojulikana ya silaha.
Nataka kujenga Kenya mpya ambayo itainua kina mama, vijana na wazee wote.
Raila azuru Vihiga na kutangaza ziara magharibi ya Kenya kurekebisha ufa unaojengeka baada ya tangazo la Ababu Namwamba.
This had not been there. We saw it for the first time.
Kama ni barabara imedivide road into two.
Nyufa za chini ya ardhi zawapa wasiwasi wakazi wa eneo la Menengai, huku wanajiolojia wakionya kuhusu hatari inayowakodolea macho.
Karibu mtazamaji, jina langu ni Mary Kilobi na mtangazaji wa ishara ni William Sila. Na mtazamaji, shambulizi la kigaidi la wana Al-Shabaab limevamia katika kituo cha polisi cha Difa katika kaunti ya Wajir usiku wa kuamkia leo, na wanadaiwa kuiba idadi isiyojulikana ya bunduki na risasi. Kisanga hicho kilitokea saa 7 usiku wakati wanamgambo hao waliwasili wakiwa kwenye malori tatu na kuanza kufanya mashambulizi wakitumia zana za nguvu. Mtazamaji, hata hivyo kuna taarifa ambazo hazijathibitishwa za idadi ya majeruhi wakiwa maafisa wa polisi. Ingawa Inspekta Mkuu Jenerali wa polisi akipinga kufanyika kwa shambulizi hilo sehemu ya Kenya, kamishna wa kaunti ya Wajir Michael Oletelal ambaye yuko mashinani amethibitisha kwamba askari mmoja amejeruhiwa baada ya kupigwa risasi gotini, huku wanamgambo kadhaa wakijeruhiwa au hata kuuawa na maafisa wa polisi. Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, siku chache baada ya katibu mkuu wa ODM kutangaza kujiuzulu wadhifa wake chamani, mtazamaji, kiongozi wa chama Raila Odinga amefika katika eneo ambalo linaegemea uasi, eneo la Magharibi. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu wa eneo hilo Robert Wanyonyi, Raila alichukua fursa hiyo kuwatayarisha wakazi juu ya ziara yake inayotarajiwa wiki ijayo.
Raila aliwasili katika eneo la Emabungo katika kaunti ya Vihiga kwa hafla ya mazishi ya msomi Paul Oyaywa Sitati. Katika msafara wake vilevile alikuwemo seneta wa Kisumu Peter Anyang' Nyong'o miongoni mwa viongozi wengine.
Na licha ya kusema mapema kuwa hangeguzia masuala ya siasa, kiongozi huyo wa CORD alijipata akiegemea siasa kwenye hotuba yake.
Nataka kujenga Kenya mpya ambayo itainua kina mama, vijana na wazee wote waweze kupata afueni. Hiyo ndio sabaha zetu.
Katika matamshi yaliyoashiria kuwalenga aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM Ababu Namwamba na aliyekuwa naibu wa mwenye
Wadhifa wake chamani, kiongozi wa chama Raila Odinga amefika katika eneo linaloegemea uasi la Magharibi, na kama anavyoripoti mwandishi wetu wa habari katika eneo hilo Robert Wanyonyi, Raila alichukua fursa hiyo kuwatawanya ama kuwatayarisha wakazi juu ya ziara yake ambayo inatarajiwa kufanyika wiki ijayo.
Raila aliwasili katika eneo la Emabungo katika kaunti ya Vihiga kwa hafla ya mazishi ya msomi Paul Oyaywa Sitati. Katika msafara wake vilevile alikuwemo seneta wa Kisumu Peter Anyang' Nyong'o miongoni mwa viongozi wengine. Na licha ya kusema mapema kuwa hangeguzia masuala ya siasa, kiongozi huyo wa CORD alijipata akiegemea siasa kwenye hotuba yake.
Nataka kujenga Kenya mpya ambayo itainua kina mama, vijana na wazee wote waweze kupata afueni. Hiyo ndio sabaha zetu.
Katika matamshi yaliyoashiria kuwalenga aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM Ababu Namwamba na aliyekuwa naibu wa mwenyekiti wa kitaifa Paul Otuoma, wote ambao wamejiuzulu nyadhifa zao katika chama, Raila alisema.
Mtu anakuja kueneza sumu ya kugawanya watu kwa msingi ya kikabila, ati sisi na ni na wao, ati shenu ni shenu.
Na huku Raila akizuru eneo la Vihiga, mwenyekiti wa ODM katika kaunti ya Busia aliyepia mbunge wa eneo la Matayos Geoffrey Odanga alikuwa katika hafla moja ya matanga katika eneo lake, huku akitoa madai mapya ambayo huenda yakazua mihemko zaidi katika chama hicho iwapo hayatashughulikiwa na uongozi wa kitaifa wa ODM.
Tunataka kuomba chama cha ODM kwa sababu viti hivi viwili vilikuwa katika kaunti ya Busia. Wakati vinapojazwa tena, tungependa viti hivyo vibakie hapa hapa katika Busia County.
Raila ametangaza mpango wa kuzuru eneo la Magharibi ambalo wiki jana limewapoteza watetezi wawili wa chama cha ODM. Lengo la ziara ni kukabiliana na uasi ndani ya chama hicho.
Kuanzia Jumatatu nitakuwa kule upande wa Hamisi, upande wa Sabatia na Vihiga. Jumanne nitakuwa Muhaya na Luanda, Luanda kababa. Alafu baadaye nitaenda kule Budalangi na Funyula na huko upande wa Teso huko, kisha nitamaliza huko upande wa Mumias.
Msimamo wa Raila Amolo Odinga ni kwamba tusiwafukuze wanachama katika chama. Tungependa wanachama waendelee kusalia katika chama. Wale wanaosema waondoke, mimi nafikiri hawafanyi vizuri. Tungependa wanachama wetu wote wabaki, hata kama wana mambo fulani fulani, ni mambo yanaweza kutatuliwa chamani tu.
Ni eneo ambalo kwa siku chache zilizopita limeanza kushuhudia mihemko ya kisiasa haswa katika chama cha ODM, huku baadhi ya viongozi wengi ambao walikuwa vigogo katika chama hicho wakijitokeza wazi na kuanza kuuliza maswali makali katika chama. Na Raila ameapa kwamba wiki ijayo atarejea ili kutatua matatizo hayo. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha KANU Gideon Moi amedokeza kwamba chama cha KANU hakijajiunga na muungano wa CORD ila wanashirikiana nao kuhakikisha kuwa tume ya uchaguzi nchini IEBC imefanyiwa mabadiliko. Moi ambaye ni seneta wa Baringo aliwahimiza Wakenya kutoingizwa katika minyororo ya upigaji kura ambayo inaegemea kabila au jamii fulani, kwani hilo litawagawanyisha taifa la Kenya. Gideon alikuwa akizungumza kwenye hafla ya kufungua tawi la 22 la benki ya Transnational mjini Marigat, mji ambao unatambulika kwa kiwango cha juu cha uchumi katika kaunti ya Baringo. Mwenyekiti wa benki hiyo Henry Kiplagat alidokeza kuwa benki hiyo iko na mradi wa upanuzi zaidi, huku akiwahimiza wafanyabiashara na wakulima kujiunga na benki ya Transnational ili kunufaika na huduma na bidhaa walizonazo. Katibu katika Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi Richard Lesiyampe alipongeza benki hiyo kwa kushirikiana na wakulima nchini katika kukuza kilimo na uchumi.
Nasimama kivyake. Ile kitu tu tulikasirika kama KANU ndio wizi ile ya Kericho, na tukavurugana kwa sababu ya, wache nieleze nyinyi kitu kimoja. Ile vita ambayo ilitoka 2007 na 2008 ndio hiyo hatutaki na hatutaki.
The bank is carrying out an expansion and growth program which is contained in the strategic plan of the bank. Kwa hivyo mabibi na mabwana, ningependa kuwaelezeni ya kwamba mwaka huu benki yetu ya Transnational ina sherehekea mwaka wa 31 tangu benki hii ianze biashara.
What is very, very important here is really to congratulate Marigat Farmers Cooperative Society for their commitment, for their sacrifice, really to ensure that they procure these equipment. I would like also from the onset to congratulate Transnational Bank. I want to say, Transnational Bank, you are a great partner to this nation.
Na mtazamaji, kama nilivyokuarifu awali, KTN News inasherehekea uwepo wa mwaka mmoja tangu kuasisiwa kwake, na wanahabari wetu wako katika maeneo mbalimbali humu nchini. Na sasa kutoka hapa katika hoteli ya Izaak Walton mjini Embu, moja kwa moja na kwenda kwake Lofty Matambo aliyeko katika kaunti ya Nakuru.
Naam, asante mwenzangu Mary. Hapa Nakuru, wakazi wa kijiji cha Kapkures kaunti ya Nakuru wanaishi kwa hofu baada ya kuenea kwa nyufa ardhini zinazotokana na shughuli za volkano kwenye milima Menengai. Wakazi hao wanadai kuwa mipasuko hiyo ya ardhi inaathiri maisha yao ya kila siku, kwani baadhi ya barabara hazipitiki, huku nyumba zao zikiwa na nyufa ukutani, kando na zingine kubomoka na kuwalazimu kuhama. Mwanahabari wetu Victor Ogale ana taarifa hiyo kutoka hapa Nakuru.
Barabara ya Kapsures Mogon ni mojawapo ya barabara zilizoathirika pakubwa kutokana na nyufa ardhini zinazotokana na shughuli za kivolkano ndani ya mlima Menengai. Urefu wake ni takriban mita 3 huku nyufa zikipenyeza chini ya ardhi, swala ambalo wataalamu wa mazingira wanaonelea linapaswa kutatuliwa au bure litasalia kuwa janga kubwa.
This had not been there. We saw it for the first time. In fact, the people living around here are greatly affected by the fault lines. There are several, and all of them appear to be taking same angle. They are towards Menengai crater, just across this Barut division. So there are several. At times the houses.
Nyufa hizi husababishwa na kuachana kwa ardhi katika ukanda wa mlima Menengai. Hilo limechangia katika kuhamisha baadhi ya wakazi eneo hili baada ya boma zao kuathirika. Bwawa hili katika shule ya upili ya Mogon inatumiwa na zaidi ya wakazi 600 wa kijiji cha Kapkures. Lakini linalowatia tumbo joto wakazi ni nyufa eneo hili ambazo zinakutana ardhini na maji ya bwawa hili pamoja na choo cha shule hii. Tatizo lingine ni kuwa mara kwa mara watoto wachanga na mifugo husalia kutumbukia ndani ya nyufa hizi.
Using the road is a nightmare. And you find that it is not something that mtu anaweza jaribu tu apite vile iko hivyo. Kama ni barabara imedivide road into two.
Rose Jebichi ni miongoni mwa wanaohesabu hasara baada ya nyumba yao kuathirika. Kuta na sakafu za nyumba hii ziko na nyufa, hivyo basi kuhatarisha maisha yake, mumewe na mwana wao wa mwaka mmoja.
Juu tu kidogo hapo karibu na jirani yangu, siku hizi nikaa it's like ilibaki kidogo sana aanze kupitia chopa kuingia kwake, ambapo tunaona hii ni serikali inalala kwa kazi ama kuna mtu analalia kazi mahali, na haswa si wananchi ambao tunatoa tax hatufurahii.
Na barabara zinaharibika kila wakati, mchanga ni loose, lakini hata engineers hatujawapata wakuja kuangalia waseme ya kwamba hii barabara inafaa kukaa kwa njia gani. So tuko na changamoto sana kwa barabara.
Kwa mujibu wa wanajiolojia kaunti ya Nakuru, nyufa hizo zimeongezeka hivi karibuni kutokana na uchimbaji mawe katika mlima Menengai. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Nakuru.
Naam, mtazamaji, baada ya taarifa hiyo yake Victor Ogale, taarifa ya masaibu ya wanakapkures Hebu niache mimi na Mary tumeze mate, lakini usiondoke, kwani tukirudi tutakuwa tunaingia viwanjani. Taarifa za michezo.